Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa sana katika kipindi hichi cha miaka 4. Ukitizama katika sekta ya afya pekee amefanya uwekezaji wa zaidi ya trilioni 1.29 kwa ajili ya kuhakikisha anaboresha miundombinu ya hospitali zetu, zahanati, vituo vya afya, ananunua vifaa na vifaa tiba, lakini kuboresha rasilimali watu kwa ajili ya kwenda kutoa huduma muhimu kabisa hizi za afya. Kwenye upande wa elimu amefanya uwekezaji wa zaidi ya trilioni 3 kuhakikisha anaboresha miundombinu ya kutolea huduma muhimu kabisa hii ya elimu kwa Watanzania, ili Watanzania waweze kupata maeneo mazuri, watoto wao wapate maeneo mazuri ya kusomea, lakini na walimu wapate maeneo mazuri ya kufundishia. Lakini katika upande wa sekta ya barabara, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya hivyo pia, na ndio maana bajeti ya barabara hizi muhimu kabisa za TARURA ambazo ni barabara za wilaya imeongezeka kutoka bilioni 275 kwa mwaka mpaka sasa ni bilioni 710. Huu ni uwekezaji mkubwa, na sisi tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha, fedha ziweze kupatikana kwa wakati na ziweze kwenda kukamilisha hii miradi muhimu sana, na ile dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kufanya uwekezaji na kuleta maendeleo kwa Watanzania iweze kutimia.
Mheshimiwa Waziri, malizia.